Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, matumaini yangu uko mzima buheri wa afya. Karibu tena katika siku nyingine nzuri ambapo leo nitakuletea simulizi iitwayo Fukara wa Moyo. Ni matumaini yangu kwamba utajifunza kitu kupitia simulizi hii. Mzee Mwaisaka alikuwa mkulima hodari mno katika kijiji chake cha Nkuyu. Alikuwa akimiliki mashamba 6, kila moja likiwa na ukubwa wake, lakini kwa ujumla alikuwa na jumla ya ekari 600 katika mashamba yote. Sifa za mzee huyo hazikuishia katika kumiliki mashamba pekee, bali upendo aliokuwa nao kwa ndugu, jamaa na majirani viliongezea dua njema kutoka kila pembe ya kijiji, na zaidi jina na upendo wake vikasambaa kama moto kichaa katika vijiji vingine na nje ya mkoa. Licha ya ukulima wa mazao mbalimbali hususan ndizi, makatapela, mahindi na maharage, pia alikuwa mfugaji mzuri wa mifugo mbalimbali ambayo iliongezea kipato familia yake, ambacho alikitumia pia kusaidia watu wengine wenye shida pale Nkuyu, ikiwemo watoto yatima na walemavu. Mwaisaka alijaliwa kuwa na watoto watano, wawili wa kiume na watatu wa kike. Wa kwanza wa kiume alijulikana kwa jina la Gobe, wa pili alijulikana kwa jina la Shose, wa tatu Merimela, wa nne Zawadi na wa tano alimpa jina lake mwenyewe, yani Mwaisaka. Kwa maana hiyo mtoto wa kwanza na wa mwisho walikuwa wanaume na dada zao wakiwa wa pili hadi wa nne. Maisha yalikuwa mazuri kwa muda mrefu, na siku mtoto wake wa mwisho yani Mwaisaka alipofikisha umri wa miaka 10, mzee huyo alifanya sherehe kubwa ambayo ilitikisa kijiji kile, kwani licha ya mahudhurio ya watu wengi, lakini pia kulipikwa vyakula vingi ambavyo baada ya kula watu waliruhusiwa kuondoka navyo ili wakaendelee na sherehe majumbani mwao. Katika siku hiyo mzee Mwaisaka alitoa zawadi kwa watoto wake wote. Kila mmoja alimpa begi ambalo ndani yake pamoja na vitu vingine kulikuwa na pesa na mavazi. Ndani ya begi la kaka mkubwa wa familia yani Gobe aliweka kiasi cha shilingi milioni 20, huku dada zake kila mmoja akiwekewa shilingi milioni 10 na mdogo wao akawekewa shilingi 300,000. Zawadi hizo alizitoa kwa siri nyumbani kwake kabla ya sherehe na kutaka kila mtu aheshimu zawadi yake na asiwe chanzo cha kuvuruga furaha ya mwingine. Watoto wake walifurahi, na ni katika hali ile mtoto mdogo ambaye ndiye hasa alikuwa mlengo wa sherehe ile, yani Mwaisaka, alipoona baba yake amempa pesa zile, alimrejeshea kwa maelezo kuwa hakuwa na cha kuzifanyia. Sasa ndugu zake wakacheka sana na wengine wakamtania kuwa ingekuwa vema wapatie wao. Hata hivyo yeye alikuwa makini na alichokisema. Badala yake akamrejeshea baba yake zile pesa, huku akisikitika kwa nini baba yake alikuwa akitoa pesa zote zile wakati angezigawa kwa watu wenye kuhitajia. Baba yake alitikisa kichwa akatabasamu na kumwambia fungu la wahitaji lipo, ndio maana akampa yeye. Hata hivyo Gobe aliziomba zile pesa na Mwaisaka akampatia. Babake alikasirishwa na hiyo hatua, lakini Gobe akamwambia babake kuwa asijali, kwani zikihitajika atamrejeshea, kwamba alichofanya kumtunzia tu. Mjadala ukaishia hapo na wakaelekea shereheni. Katikati ya sherehe, wakati wa chakula, huku watu wakiendelea pia na burudani ya ngoma za jadi, mzee Mwaisaka alipaliwa na chakula na akaanza kukohoa mfululizo, na baadaye hali yake ikawa mbaya kiasi cha kupelekwa hospitalini mjini Kyela. Sherehe ikaharibika na kila mtu akatingwa kuhangaikia afya ya mzee huyo kipenzi cha watu. Gobe na ndugu zake walijitahidi kumhudumia baba yao akiwa hapo hospitali, na wakiwa njiani kuelekea hospitali ya rufaa ya Mbeya, mzee Mwaisaka akafariki dunia. Lilikuwa pigo kubwa sana kwa familia hiyo na wanakijiji wote kwa ujumla, huku kila mmoja akikiri kuwa mbuyu ulikuwa umeanguka. Kwa wengine ilikuwa ngumu kuamini. Hali hiyo ilimpata hata mtoto wa mwisho wa mzee Mwaisaka ambaye aliamini baba yake angesimama tena, lakini maisha ya mzee huyo sasa ilikuwa kama gunia tupu. Na msikilizaji, unajua gunia tupu halisimami. Ni kama moshi uelekeavyo angani, ni vigumu kurejea ardhini. Ndivyo ambavyo hatimaye maisha ya mzee Mwaisaka yalivyokoma ghafla na kufuta kabisa deko la Mwaisaka mtoto, dada zake na kaka yao mkubwa yani Gobe. Baada ya siku 40, familia ya mzee Mwaisaka, ndugu jamaa na wazee wa hapo Nkuyu walikusanyika na kuanua matanga rasmi, huku wakiwa tayari kugawanya mali za mzee Mwaisaka. Baada ya kufungua kikao, mwenyekiti akaeleza kilichowakutanisha hapo, lakini walipofika kwenye kipengele cha kugawana mali, Gobe alisimama na kuomba swala hilo lisijadiliwe, kwani baba yao alishaweka kila kitu kwenye utaratibu mzuri kwa kumteua yeye Gobe kuwa msimamizi wa mali, lakini pia kumpa robo tatu ya mali zote na nyingine aendelee kuwasimamia wadogo zake. Kikao kilimwomba Gobe alete uthibitisho. Akaingia ndani na kutoka na karatasi ambazo kweli zilionyesha kuwa Gobe ndiye hasa msimamizi mkuu na mmiliki wa asilimia kubwa ya mali hizo. Sahihi ya mzee Mwaisaka na alama ya dole gumba vikaonekana na maelezo yake pia. Mwenyekiti wa kikao alifurahi sana kushuhudia yale na akampongeza sana marehemu kwa kuwa mbunifu mzuri wa kuwawekea wanaye msingi wenye kueleweka. Hata hivyo, akamsihi sana Gobe ajiepushe na mambo ya anasa, kwani sifa zake mbaya za kuchukua wake za watu, kudhulumu mashamba ya watu, kupiga watu na kuwalipa ilikuwa si tabia ya baba yake. Ndiyo, Gobe alikuwa na tabia moja mbaya sana. Anaweza kukukuta umesimama sehemu, hasa ulevini, akakupiga sana, lakini ukitaka kushtaki tu anakulipa pesa nyingi, kiasi kwamba wengine walipokuwa wameshikwa na ukosefu wa pesa walitamani kumchokoza Gobe ili wapigwe tu alafu walipwe. Dunia ngumu sana hii. Basi Gobe alikubaliana maelezo ya mwenyekiti wa kikao na kuahidi atakuwa kijana mzuri kuliko wakati huo, huku akieleza kuwa kifo cha baba yake kimemfunza mengi. Sasa wazee wa kimila wakamsogelea Gobe kwa ajili ya kumtambikia kwa kumpulizia maji ili apewe rasmi madaraka ya kuongoza familia ile. Hata hivyo, Shose ambaye alikuwa wa pili kuzaliwa kati ya watoto wa mzee Mwaisaka alipinga maelezo yote ya kaka yake na kusema hana hadhi ya kuongoza familia hiyo, bali mwenye mamlaka yote ni Mwaisaka mtoto. Akasema hana maana kwa kuwa alikuwa na jina la baba yake tu, bali kulikuwa na siri kubwa baina ya baba yao na ndugu yao huyo wa mwisho. Kikao kilishtuka na Gobe akakasirishwa na maelezo ya dada yake. Hata hivyo, mwenyekiti alimwambia Shose athibitishe kauli yake kama ambavyo Gobe alithibitisha. Ndipo Shose alipoeleza kuwa siku ya sherehe ya Mwaisaka mtoto kufikisha miaka 10 walipewa mabegi kila mmoja, lakini yeye kama dada mkubwa alijisikia vibaya kuona mdogo wao amepewa kiasi kidogo cha pesa, tena mdogo wao huyo akakikataa. Lakini baadaye aligundua siri nzito kwenye maamuzi ya baba yao, kwani baada ya msiba alipolipekua begi wakati mdogo wake akiwa shuleni, ndipo alipoziona hati za mali zote, hata ambazo hawakuwa wakizijua. Akaona maandishi na sahihi ya marehemu baba yao kwamba mali zote zitakuwa chini ya Mwaisaka mtoto, na zaidi alieleza amempa pesa nyingi Gobe ili waachane kwa wema, asijaribu kujihusisha na mali zake kutokana na tabia zake mbaya. Watu wakashtuka na Gobe akachezwa chezwa na mdomo na macho kwa hasira, lakini Shose akaendelea kwamba kuna watu wawili wameshuhudia tukio la kutisha zaidi ambalo hakutaka kulisema wakati mwingine ila wakati huo. Kila mmoja alikuwa na hamu ya kulisikia, lakini Gobe aliinuka kwa hasira na kumpiga ngumi dada yake kiasi akaanguka chini na kutokwa na damu puani. Hata hivyo watu walimsaidia Shose na kumdhibiti Gobe. Lakini Shose akiwa katika hali ile ya maumivu na huku akitokwa na machozi, alieleza kuwa kaka yake aliipigisha alama ya dole gumba maiti ya baba yao ili kuthibitisha madai kwamba amemilikishwa yeye mali zile. Kwa kweli msikilizaji, ilikuwa kauli iliyoleta taharuki kubwa, lakini aliyemaliza mchezo alikuwa Mwaisaka ambaye alisema alimshuhudia kaka yake akimbana shingoni baba yao mpaka alipopoteza maisha, na akamtishia nesi ambaye alikuwa ameongozana naye kwenye ambulance kwamba akitoa siri atamuua. Lo, kikao kilichanganyikiwa. Lakini kutokea pembeni mwa kikao kile alitokea mwanadada mmoja ambaye alijitambulisha kwamba ni nesi, na alisimama na kusema yuko tayari kutoa ushahidi mahakamani kwamba Gobe alimuua baba yake, na akasema alinyamaza kwa kuogopa kuuawa na Gobe ambaye kila siku alikuwa akimpigia simu za vitisho, lakini pia akiahidi kumpa shilingi milioni 50 akiwa mpole. Akasema kwa watu wema kama mzee Mwaisaka hakuwa tayari kumuhifadhi mtu muovu na fukara wa moyo kama Gobe. Baada ya hapo wagambo walijaribu kumkamata Gobe ambaye aliwatoroka, lakini hakufika mbali, kwani aligongwa na lori lililopakia mafuta na kufa pale pale. Huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii iitwayo Fukara wa Moyo. Msikilizaji, kuna mambo mengi ya kujifunza, lakini mojawapo ni kwamba katika haya maisha unatakiwa utafute mali kwa nguvu zako wewe mwenyewe. Usitegemee mali za urithi au kulazimisha urithi. Huwezi kujua mtu alipata shida gani katika kupata mali zile. Hivyo na wewe jihangaishe upate mali zako za halali. Mali za halali zina maana kubwa au zina faida kubwa au zina raha kubwa sana kwenye maisha kulikoni mali za urithi. Huwezi kujua alipata kwa njia gani. Hivyo basi, ukiwa na mali zako za halali zitakuweka huru badala ya kuingia katika maisha ambayo hayafai. Nikushukuru sana kwa kusikiliza simulizi hii ya leo. Jina langu ni Shabani Munyikayoka au Mwanaupwa, mtunzi na msimulizi wa simulizi hii. Tuwasiliane kupitia namba 0715 43 97 40.